Mechi zilizobaki kwa timu zinazowania nafasi tatu za juu za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo ni Yanga iliyopo kileleni ikiwa na pointi 74, Simba iliyo nafasi ya pili ikiwa na pointi 69 na Azam FC iliyo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 66 ni kama ifuatavyo. Yanga imebakiwa na mechi sita ambazo ni dhidi ya Azam FC ugenini, kisha atacheza na Tanzania Prisons ikiwa nyumbani, itaifuata Biashara United ugenini, Ruvu Shooting ugenini, Mbeya City nyumbani na mwisho itafunga hesabu zake mbele ya Azam FC ikiwa nyumbani. Simba yenyewe leo imemalizana na Biashara United kwa kushinda bao 2-0, itatulia na JKT Tanzania nyumbani kabla ya kuibukia kwa Tanzania Prisons ikiwa ugenini, itaunganisha na Mbeya City, itarejea nyumbani kuminyana na Coastal Union kabla ya kuifuata Mtibwa Sugar, kisha Kagera Sugar. Simba itakuwa nyumbani pamoja na Azam FC bila kusahau Ndanda kabla ya kuifuata Singida United, kisha itamenyana na Biashara United nyumbani na kufunga na Mtibwa Sugar ikiwa ugenini. Azam FC wao wataanza nyumbani na Yanga, kisha wataelekea kwa Stand United, watarejea kukutana na KMC, kisha wataifuata Simba kabla ya kurejea nyumbani kucheza na Mtibwa Sugar na itafunga mahesabu kwa kucheza na Yanga ikiwa ugenini. Yanga na Azam zimecheza mechi 32 na zote zimebakiwa na mechi 6, huku Simba ikiwa imecheza michezo 27 imebakiwa na michezo 11. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.